Sisi pia tumekuwa wadogo, tulikiona ukhti zetu asubuhi ndio wakati wa kumfundisha binti ya kupika nini? Kupika nini asubuhi? Watu hunwa nini? Chai. Wajua mabinti zetu hawajui kupika chai, kwa sababu akishakumaliza swala wamekuwa watu swala alfajiri na uniform, kwa sababu akimaliza kuswali atakiwa awahi wapi? Skuli. Utafikiri hiyo skuli ndio peponi, na serikali haijaruhusu, lakini sisi twawaruhusu watu wa skuli wasemalo. Yalla, manake jambo likipangwa na skuli ndio maisha yako hayo wewe. Ukikosa hiyo umekosa maisha. Jamani, ni vitu vingine maisha anayoyapanga ni Mungu. Maisha anayoyapanga ni nani? Allah. Si kila alosoma amefaulu kwenye maisha. Bali mimi husema siku zote matajiri wengi wa Mombasa hawakusoma hata hawakufika form 4. Wale wa asili hata hawa walorithi. Kuna vijana sasa wamerithi kutoka kwa baba zao, lakini ukiulizia babake umesoma skuli gani? Ambaye kusoma skuli hamna. Alikuwa vipi tajiri? Kwa sababu mwenye yarzuku man yashau, ni Mungu anayeruzuku, si uso.